Wakijue nachotaka we wangu mie, ndo maana sina mwingine, natambua una moyo na si
Karibu sana katika show ya siku ya leo mtu wangu, na leo niko na special guest kwako mtu wangu. Niko na dada mwingine amazing sana, acha tuchape story mbili tatu. Tegea mtu wangu. Inakuwaje dada SHUQX?
Poa sana.
Wanakuita Super Lady, si ndio?
Kabisa.
Mbona watu wanakuita Super Lady?
Okay. Super Lady hilo ni jina langu. Nalipendea na, yani mimi naona mimi nakaa Super Lady pia juu ya tuseme vitu venye nimepitia, vitu venye nafanya. So after hiyo ndio watu wakaanza but then well you are a super lady. Tu venye mtu umejikaa, venye umejibeba hivyo. So I'm a super lady. Yeah.
Na kwa majina yako halisi unaitwa nani?
Okay, kwa majina yangu halisi naitwa Dorothy Shukrani. Yeah, ambao sasa short form yake ndo natumia kwenye mziki sasa. Dorothy inakuwa Dotty, alafu Shukrani inakuwa SHUQX. Yeah.
Au sio? Hapo. Na nikuulize swali moja kabla tuendelee. Are you married anyway?
Okay. Mimi kama DOTTY SHUQX. Okay, I'm a single mother of one. Yeah, niko na mtoto mmoja msichana. Yeah.
Yeah, that amazing. So, kabla tuendelee kuongea mambo mengi kuhusu mziki, unaweza kutuelezea maisha yako binafsi wewe kama DOTTY SHUQX?
Okay. Sema DOTTY SHUQX ni mzaliwa wa Malindi. Yeah, ni mkaaji pia wa Malindi. Ni second born kwenye familia yake. Yeah, we are five in the family. So mi ndo second born, alafu mi ndo msichana wa kwanza kwetu. She's a mother of one. She's an actress. She's a musician. Yeah, kuna vitu vingi naweza fanya and that is DOTTY SHUQX.
Ya, kuna movie ushawahi act pengine?
Yeah, kuna movie nyingi zenye tusha act, tuseme ni vile hazijaitoka. Yeah, but movie zenye nisha act, yeah, nisha act movie nyingi sana. Yeah.
Ya, na vile unakaa wewe ni msichana mrembo, unakaa humble, mtu akikuangalia pale nje pengine angependa akuone kwa ofisi fulani pengine, lakini wewe leo uko hapa kama msanii. Je, ni kitu gani ama ni nani alikuinspire kuingia katika mziki?
Okay. Mziki, tuseme mziki, mi nilipenda mziki kitambo wakati wa kina Kendi. Unamjua Kendi yule mwenye aliimba mbona mwajihusisha na yale hayawahusu. Okay, hiyo time nilikuwa primary. Sasa nilikuwa nampenda sana ule dem, lakini sasa kitu chenye alifanya yeye naye after vile tuseme after ameshika, after ameona amehit akakimbia, hakuwa ana expect kama atahit. After kuona ametoa ngoma akahit, haya akakimbia akaenda zake ushago. Akaachana na mziki kabisa, ndo sasa amerudi tena. Sio time hiyo mimi nilikuwa napenda kunini, nilikuwa napenda mziki juu ya yeye. Yeye ndo alikuwa nini akini inspire time. Alikuwa anani inspire sana, lakini sasa hizi penye akaja akaacha. So sasa hivi niko na watu wengi, kuna watu wengi sasa wanafanya mziki, wanafanya mziki mzuri. So sasa hizi nawapenda tu hao pia.
So when was that wakati Kendi akikuinspire?
That is long time. 200 something when I was still in primary school. Yeah.
Na jinsi ulivyoanza kujiingiza katika mziki, wazazi wako ama jamaa wako walikupokeaje kwenye mziki?
Okay. Tuseme kama wazazi wangu wanapenda nifanye mziki lakini wanapenda nifanye gospel. Yeah, juu like my mom ni pastor, dad alikuwa mzee wa kanisa. So ni watu wanapenda nifanye mziki lakini walikuwa wanapenda sana nifanye gospel. Yeah.
Ya mtoto wa pasta unaimba zake ula, si ndio?
Yeah, nyimbo ni nyimbo. Though I know kuna time yenye maybe itakuja itabidi nitaimba gospel. But for now bado nafanya secular.
Ya, kwa hivyo tutarajie siku za usoni utarudi kwa gospel.
Yeah, inawezekana. Yeah.
Yaani sawa. Na tangu aanze kuingia kwa mziki mpaka sasa hii, najua kuna miaka mingi. Ni kitu gani ambacho ushawahi kukiachieve kama your biggest achievement ever in the industry?
Okay. Siwezi sema sana, lakini tuseme kama mziki umenifanya nimejuana na watu wengi, nimeenda mahali kwingi. Yeah, nimefanya project nyingi na watu tofauti tofauti na makampuni tofauti, ambapo hapo nimepata kipato changu. Yeah, so hivyo ndo mziki umenifanyia. Yeah.
Ya, na umetulia sana sasa hii, sijui kuna project mpya ambayo ushawahi toa so far?
Okay. This year nilikuwa nimepanga, yani kuna venye nilikuwa nimepanga kuhusu mziki wangu. Kuna venye nilikuwa nimepanga nikianza nianze kwa nifanye nini mziki baada ya mziki. Lakini sasa ikaja kwa sababu sizoepukika, nikasema sasa hii napumzika kwanza. Okay, sawa nitarudi kwa nini kufanya mziki. Lakini maybe mwezi wa 10 hapo ndo nitakuwa naachia nyimbo yangu ingine sasa. Yeah.
Na tangu anze kuimba mpaka sasa, pengine ushawahi fanya collab na mtu yote ama zote ni single unatoa?
Okay, kama kuna msanii mwenye nilifanya naye collab, nile nikianza kabisa kuna nyimbo yenye nilifanya na Dogorilla na Rapida. Hiyo ndo collab yenye mimi nishaifanya. Yeah, kuna collab nyingine lakini hiyo bado haijatoka, so hiyo siwezi itaja. Yeah.
Yeah, na ukiangalia kuna wakati nilikuona kwa project fulani ya Kemri. Sijui inaitwaje na ilikuwaje mpaka ukaingia kwa hiyo industry, kwa hiyo project. Unaweza kutuelezea kidogo kwa kifupi?
Yeah. Okay. Hiyo project yenye unasema ni project ya Kemri yenye ilikuwa inaitwa Vilalusutsa ama Difusimo. Yeah. Tusema walikuja walikuwa na nini, walikuwa wanataka wasanii fulani ambao wanaweza wakapitisha ujumbe wa mental awareness but kupitisha kutumia mziki. Yeah. So alipokuja hapo walikuwa wanataka nini wasanii wa kizazi kipya. So akachukua wasanii watatu wa kizazi kipya wavulana na wasichana wawili wasanii ambao mimi nilikuwa mmoja wao. Sasa tukaanza kufanyia project nao sasa. Yeah.
Na mlilipwa vizuri, mliomoka, si ndio?
Ha, hatukulipwa vibaya. Yeah, tunashukuru.
Na ukakula peke yako, sikia.
Ha, wapi? Nilikula na mtoto.
Sawa sawa. Sasa ukiangalia sasa hii wewe uko kwa game kama DOTTY SHUQX na umekuwa kwa game kwa muda mrefu, lakini kuna tetesi kuwa wanadada wanadhulumika sana katika mziki kimapenzi. Inasemekana kuwa mwanadada anapotoa nyimbo ama anapoenda studio kurekod, basi kufanyiwa mziki mzuri mpaka producer aweze kulala na yeye. Anapotoa mziki pia anapoenda kwa presenter ili kuchezesha ngoma yake either kwa TV ama kwa radio, pia presenter hutaka alale na yeye, mapromota pia vile vile na kadhalika. Sijui wewe ishawahi kukutokea jambo kama hilo?
Okay, kiukweli haijanitokea jambo kama hilo. Lakini sasa hata mimi pia nishasikia tetesi kama hizo. Lakini nafikiri okay, mwanadada mpaka uende studio, si ndio? Utakuwa mwenyewe umejiamua kwenda, unajua umeenda studio kufanya nini? Na ukienda pale nitegemea na venye umejibeba. So siwezi sema mimi nitaenda pale, okay, mimi DOTTY SHUQX nimeenda studio. Okay, maybe nimepewa nini, nimeambiwa sasa hii mchana kuko busy but naweza kupatia session ya usiku. Okay, imefika usiku, niende hapo kwa producer. Sasa tunaenda kufanya nini? Session imeanza. Sasa mimi saidi ya kufuata vile ambavyo vimenifikisha pale. Naanza mara pena sasa waanza kujipendekeza pendekeza, producer sema kumbe kitu iko hapa. Imejileta yenyewe. Sasa atafanya nini? Sina bidi achinje. Sasa nyingine mtu nini, makina dada pia anakuwa amevifanya wenyewe. Nasikia? Na wengine pia kuna wale mtu anaenda nini studio labda hana pesa. So, lakini sasa kujieleza kwa ule nini producer eleweke kwanza, ajue hapa ni msaada ndo anataka. Yeye anakuwa shida kujieleza. So sasa nani producer naye anachukulia kama advantage. Ah, okay, so tunaweza fanya hivi alafu tumalizane na huko. So vitu hufanyika. Lakini mimi I'm sure kabisa mtu kama umeenda studio na heshima zako, umeenda unajua ni relationship yenye kwa hapo ni ya producer na usanii. Wewe umeenda pale kama mwanamuziki, umeenda pale kwa na ule ajibebe kama producer. Fika pale muelezee, okay, ni kweli kakangu mimi ndo naanza kuingia kwenye muziki. Kuna challenges hivi na hivi na hivi, lakini sasa leo nimekuja, lakini sasa sina pesa ya kutosha. Pesa yenye niko nayo ni 2000, vipi nitaweza kufanya nini muziki? Umejieleza vizuri. Okay, sawa, naweza kusaidia, utafanya muziki. Ama enda kuongeze pesa, at least utakuwa umejipeleka vizuri, umemwelezea na amekuelewa na umeona chenye unaweza fanya. Ushaona? Lakini sasa ile ya kuwa unaenda pale unafanya kujipendekeza. Sasa naona ukijipendekeza pia najua cha kufanya ni kipi. Sasa nyingine wakina dada pia wanavifanya wenyewe.
Kwa hivyo lawama ni kwa dada, sio maproducer ama presenter.
Ya, ma producer pia kuna inakuwa lawama kwa sababu kuna wengine wa nini, tuseme mtu amekuja amejipendekeza. Wewe si unaweza, wewe kama producer si unajiheshimu. Ya, huwezi jiheshimu. Ama tuseme wewe dada amekuja bado hajafanya hivyo. Wewe ndio one Huu dada huyu naona ni mkali, wasawa tayari anza kumkatia. Unasahau kabisa kwa amekuja pale, juu yeye amekuja kufanya nini kazi. Instead ya kuwa mheshimu kazi, mnaanza mambo mengine ambayo hayaeleweki.
So na hakika maproducer wanakuona pale na wanakusikia. So, na inasemekana kuwa Malindi kuna hii kasumba kuwa wasanii wa Malindi hawatulii kwa studio moja, hufanya mziki hapa pale hapa, yani imekuwa kama malaya ya mziki. Sijui swala hili wewe kwako unachukuliaje ama unaona ni kwa nini?
Okay. Mi siwezi sema ni umalaya wa muziki. Juu naweza sema mtu kama mimi, mi pia ni mfano wao. Mtu kama mimi, mi sifanyi kazi studio moja. Kuna nyimbo naweza nikajafanya hapa, kuna nyimbo zenye nimefanya Malindi kwa maproducer tofauti tofauti, kuna nyimbo nimefanya Mombasa kwa maproducer tofauti tofauti. So kitu ambayo naweza kuja kwa 2BM nije nifanye ngoma. Alafu niseme by the way nikienda kwa Sango anaweza nitolea poa hip hop, nataka kutoa ngoma hip hop, niende zangu niondoke hapo niende kwa Sango. Nibaki kwa Sango nifanye ngoma, niseme by the way Solid Records kuna ngoma naweza fanya pale juu nasikia kuna yuko na ladha ya nini ya wimbo yenye nataka kutoa sasa, niende zangu nini Solid nifanye. Nikae niseme by the way kwa producer nini je, kuna nyimbo ambayo nataka kufanya maybe nini yuko na hiyo test ya naona nyimbo zake zinakuwa poa sana huko. Niende zangu nifanye pale. Sasa ule si mwele wa muziki, ule kuna mtu wa kujenga industry. Maana unajua huyu yuko ame specialize na nini beat fulani, huyu beat fulani yuko poa nazo, huyu beat fulani yuko poa nazo. Yeah, sasa pale at least mimi naona hiyo ni kujenga industry.
Je, kuna mwanaume yote, msanii yote wa kiume ambao ungetamani kufanya collab ama kufanya kazi na yeye siku za usoni?
Msanii wa Coast mwanaume.
Yeah.
Wasema wa Kilifi ama wa Coast ama specific?
Coast General, Malindi, Kilifi, Mombasa, Coast in general.
Yeah. But then sasa mi ni mtu mwingine funny. Okay. Yeah, kuna wasanii wengi wakubwa nini. Lakini mi naweza sema okay, kuna msanii mwenyewe unaweza sema ni msanii mkubwa, unampenda kwa hivi na hivi. Mimi naona kuna msanii mwingine labda si mkubwa vile, lakini sasa nyimbo zake mimi nazikubali. Vile anavyo deliver nyimbo zake mimi nasikia okay, by the way kwangu yani mimi naona huyu ni mkubwa zaidi zaidi. So mimi kufanya nini nyimbo naweza taka kufanya nyimbo collab maybe na Shabigi juu napenda nyimbo za Shabigi. Yeah. Kuna msanii kama nani tena? Umesema wa Coast. Okay. Kuna kama Masauti bado ni wa Coast. Still bado naweza taka sana kufanya kazi na yeye. Yeah, kuna msanii kama yupi? Kama naitwa nani huyu? Kama Susumila pia si mbaya. Yeah. Ni watu wengi, yani wasanii wengi mimi naweza taka kufanya kazi nao, si ati ni wenye nimetaja tu, wengi tu wengi.
Yaani ni kama umekubali kazi zao wote.
Wengi nimekubali kazi zao.
So na mwisho tukimalizia interview yetu, unaambiaje mafans wako we kama DOTTY SHUQX?
Okay. Mi kama DOTTY SHUQX the Super Lady, naweza ambia mafans wangu waendelee kunisupport, waendelee kufuatilia mziki wangu, wafuate nini, wafuate, waende YouTube, wa subscribe, wa view, wa like, wa share links kwa wengine. Ndio hivyo ndio kuendeleza mziki. Huwezi sema wewe ni fan wangu kama huni support. Wewe unasikiza tu mziki wangu, mimi ni fan wako. No, you can't be my fan kama huni support. Kuni support ni kama vile umeenda ume view, ume subscribe, ume share link kwa mwingine, au umechukua nyimbo zangu za nini za Skiza Tune, at least umeingiza kwa simu yako, ukipiga mtu anasikia okay, nyimbo ya DOTTY SHUQX, that is supporting me. Umeenda zako Mdundo, umedownload nyimbo zangu, that is supporting me. So ndio nimependa kuambia nini? Yeah, mafans wangu.
Ya, asante sana kwa kuja ndani ya BMTV Kenya mtu.
Okay, nimeshukuru pia kupiga story na nyinyi.
Ya, karibu.
Asante.
Ya DOTTY SHUQX anakuambia kuwa kama wewe ni fan wake hakikisha kuwa unamsupport. Huwezi kuwa fan na humsupport kimziki. Na pia mimi nakwambia mtu wangu usikose kutufuatilia kila wakati BMTV Kenya, the number one online TV in the town, ukiwa nami RT the Emperor.